Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, amewaambia walezi na wazazi wa Kitanzania kuwa miongoni mwa mambo yanayokosewa katika malezi ya watoto ni kutowafundisha tamaduni za Kitanzania ikiwemo lugha pamoja na ngoma za asili ya Kitanzania. Msigwa ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa ya ujio wa tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni ambalo litafanyika mkoani Ruvuma katika manispaa ya Songea kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23 Septemba mwaka 2024, ambapo amesema wazazi na walezi wamekuwa wakiegemea tamaduni za magharibi na mashariki na kupelekea watoto kukua wakiamini tamaduni zisizokuwa za Mtanzania.
Tamasha letu litafanyika kwa takriban siku 4. Litaanza tarehe 20 na litafika kilele tarehe 23. Tamasha hili ni tamasha la tatu. Tamasha la kwanza tulilifanya Dar es Salaam mwaka 2022. Tamasha la pili tulilifanya Njombe mwaka 2023, na tamasha la mwaka huu tunalifanya Songea mkoani Ruvuma, litakuwa ni tamasha la tatu. Tamasha hili litafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kilele chake tarehe 23 litafungwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamasha limebahatika kupata ugeni huu mzito, na tumeona tuchukue nafasi hii kuwajulisha Watanzania wote kwamba tunalo tukio hili kubwa na muhimu, kwa sababu utamaduni kwa nchi yetu ndiyo kila kitu, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia, kuulinda, kuuendeleza na kuhudumisha utamaduni wetu. Sasa kwenye mpango wetu wa wizara ni kwamba baada ya tamasha hili tuanze uhamasishaji kuanzia mwakani. Tuwe na matamasha ambayo yatakuwa yanafanyika kwenye ngazi za wilaya na mikoa. Na lengo letu ni kwamba mwakani tukijaliwa, tamasha letu litafanyika mkoani Morogoro mwaka 2025. Lakini tunataka litanguliwe na msimu wa utamaduni. Msimu wa utamaduni ni kwamba kila mkoa, sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutakuwa tunapanga utaratibu, kila mkoa utakuwa unafanya maadhimisho, alafu baadaye tunakutana kwenye tamasha la kitaifa pale ambapo tutakuwa tumepanga. Kwa kufanya hivyo tutafanya kila mahali utamaduni uchemke. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, tusidharau utamaduni wetu. Na wale ambao hawaamini, hebu kubalini tufanye mwakani, halafu mtakuja mniambie. Mimi nimeshiriki tamasha la Chigogo mwaka huu pale Chamwino. Yaani ilikuwa kitu kizuri sana. Unawaona watoto wadogo wa miaka 6, miaka 7 wanafundishwa utamaduni wao, wanafundishwa kucheza ngoma zao. Acha sasa hivi watoto wetu tunawafundisha kucheza mapiano. Mapiano sio utamaduni wetu. Kucheza sijui break dance sijui na nini, sio utamaduni wetu. Hiyo mikate tunayofanya tunao utamaduni wetu na ngoma zetu ambazo kwa kweli ni nzuri sana. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna kitu tunawakosea watoto wetu ni kwenye kuto wafundisha na kuwaambukiza utamaduni wetu. Tunadhani kwamba wakiwa na utamaduni wa kimagharibi au kimashariki ndio watakuwa bora. Tunakosea sana sana. Mimi watu wanawaambia mara zote, mimi hapa nazungumza lugha 4. Nazungumza Kiswahili, nazungumza Kiingereza, nazungumza Kikinga, nazungumza Kibena, naelewa Kihehe na vingine hivi Visukuma sijui na nini, naokota neno moja moja. Lakini wanangu wanajua lugha mbili tu, tena hawa wamebahatika. Anajua Kiswahili na Kiingereza alichofundishwa shuleni. Basi. Kwa mimi tayari wanangu nikiamua kubadilisha nikaongea hizi lugha nyingine mbili tatu ninazozijua hawezi kunielewa, na ni lugha za kwao nyumbani Tanzania. Kwa kila mmoja akiliona hilo, tunaweza tukaona umuhimu wa kuendeleza utamaduni wetu. Ni kitu kizuri sana. Tena wanaojua lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, ni wale waliobahatika kusoma kwenye shule ambazo wamefundishwa Kiingereza na wamekielewa. Lakini watoto wetu wengi Tanzania leo wamebakiwa na lugha moja tu ya Kiswahili. Sasa hicho na chenyewe sio kitu kizuri. Duniani watu wanasifiwa kwa kuwa wanajua lugha mbalimbali na zinawatengenezea fursa mbalimbali. Tamasha la mwaka huu litakuwa na vionjo vya kipekee na mahususi kwa kuwa tumedhamiria kulifikisha tamasha hili kwa jamii, na jamii kupitia shughuli zake iweze kuonesha yale ambayo yanafanya. Na niwaonyeshe baadhi ya vionjo vitakavyokuwepo kwenye tamasha hili. Tamasha litakuwa na mirindimo ya kiasili kuanzia mavazi, maonesho, visasili na visakale ambavyo vijana wa mwaka 2000 hawajawahi kuvisikia. Mmewahi kusikia visasili na visakale? Visasili manake wizara yetu ndio pia tunayo taasisi ya Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Visasili na visakale. Visasili ni pale ambapo maonesho kwa mfano ya ngoma yanafanyika na wakati huo huo kunakuwa kuna mtu anatoa tafsiri. Anasema sasa ngoma hii ilikuwa inachezwa wakati mwali anatolewa, anafundishwa, anafanya hivi, mtu anapewa na maelezo. Sasa watoto wa 2000 wanaweza wasijue haya mambo. Kwa zile ngoma za kila za Watanzania wote, ukienda kwa Wamasai, ngoma ina ujumbe wake, ina hiki na hiki inafanyika, kuna sababu hizi, kuna sababu hizi. Hivyo ndio vinaitwa visasili. Sasa ukija kwenye visakale, visakale ni yale mambo ambayo tunaamini. Mtu unakaa unasema hivi, ukipita kwenye mlima ule ukiona upepo unapuliza unakwenda huku, ujue mvua inakaribia kunyesha. Ni vitu tunavyoviamini vya kusadikika, tunasadiki. Unaona sehemu fulani ukiona amepita bibi kizee, ujue mwaka huo kuna neema. Au mkiona kapita kaka kuona, mwaka huo mjue kuna chakula cha kutosha. Na watani zangu Wasukuma kule wanasema mawe yanacheza. Sasa hiyo ndio visakale hivyo. Kwamba jiwe lile linacheza bwana, ukikaa pale ukiliimbia tu linacheza, ndio visakale hivyo. Sawa jamani? Sasa haya yote yatapata. Hivi ni baadhi ya vionjo ambavyo tutavipata kwenye tamasha hili. Litakuwa na mdahalo wa kitaifa utakaozungumzia mapambano dhidi ya viashiria vya mmomonyoko wa maadili na nini mchango wa jamii katika kupunguza na hatimaye kuondoa viashiria hivyo. Tumekuwa na matishio mengi, mitandao ya kijamii, vyombo vya habari ambavyo sisi tunafanya kazi na mambo mengine mengi ambayo yanatokea duniani yameweka utamaduni wetu kwenye hatari ya kumomonyoka, na sisi tunadhani jukwaa hili tulitumie kujadili pamoja na kukubaliana namna ya kwenda. Tunasema hivi, tukubaliane the way forward. The way forward wanasema ni muono mbele. Tunatarajia kufanya nini ili kuokoa jambo hilo. Tamasha litakuwa na onyesho maalum la matumizi ya kanga ikiwa ni vazi la utamaduni wa Mtanzania. Hasa ndugu zangu waandishi wa habari, mnaijua kanga? Mnafahamu matumizi ya kanga? Nataka niwakaribishe Watanzania mje Ruvuma muone matumizi ya kanga. Sasa najua wengi wanaijua kanga, lakini hamjui kwamba kanga ni utamaduni wa Mtanzania. Kanga ni mbebeo. Si unajua? Mbebeo au mbebeo inatumika kubeba mtoto. Kanga unaweza ukaitengeneza ikawa ngata, mnaita ngata, wengine wanaita ngata. Unatumia kubeba mizigo kichwani, wale tuliokulia vijijini. Maana watoto 2000 wanaweza wasielewe hilo. Lakini kanga kina mama kule nyumbani mnazitumia ukiwa kwenye kazi za nyumbani pale, unajifunga kanga yako unaitumia. Na kwenye yale maneno ya utani, ukiwa na mama yako baba hajawahi kuwepo, siku ukiona jamaa kaja akavaa kanga, unajua huyo ni nani? Ndio ujumbe wa kanga huo. Lakini kuna yale maandishi, tasikia mwembe tayari. Nadhani mwembe tayari umechora mwembe bado ana maana mwembe. Kuna ujumbe mle unamaanisha. Lakini pia kanga inatumika kutangaza lugha yetu na hau zile semi mbalimbali na majigambo mbalimbali. Siku moja nimesoma ujumbe kwenye kanga umeandikwa nzi angeacha ujinga angetengeneza asali. Yaani nzi kwa sababu ya ujinga wake anakaa kwenye vinyesi, kwa hiyo hamna chochote. Lakini angekuwa angeacha ule ujinga angetengeneza asali kama nyuki, kwa sababu nzi na nyuki wanafanyaje? Wanafanana, au sio? Kwa hiyo sasa hayo ndio mambo ambayo yanabebwa na kanga, na yako mengine mengi. Kanga inatumika kumuhifadhi mwali, kwa wenzetu wale tamaduni, kujihifadhi mwanamke, kujifunga vizuri. Kuna mambo mengi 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 mengi. Sisi wanaume ukiwa unatoka jandoni unatumia kanga. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo tutakuwa tuna onyesho maalum la kanga, na tumezungumza na wenzetu wa Bongo Movie. Kama mambo yetu yatakwenda vizuri, basi tutawatumia kuja kuonesha sasa hayo maonesho mbalimbali ya kanga. Kwa hiyo nawakaribisha sana Songea, mje muone namna ambavyo kanga ina matumizi mbalimbali. Hiyo ni moja ya kionjo cha tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa itakayotokea kule Songea. Lakini pia tamasha litakuwa na zaidi ya vikundi 25 vya kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Vikundi hivyo ni vya sanaa ya asili, ubunifu, utamaduni na muziki wa kizazi kipya. Tunataka tutumie sasa muziki huu tunaita kizazi kipya, lakini hasa tutajielekeza kwenye singeli.
Singeli tunataka, unajua singeli ndio muziki wa Tanzania. Yaani singeli ni ya Tanzania, sio sehemu nyingine. Na sisi wizara tunataka kupromote hiyo bidhaa, tuionyeshe dunia kwamba huu ni muziki wa Tanzania na sio muziki wa sehemu nyingine yoyote. Sasa kwenye matamasha yetu ya utamaduni, singeli itakuwa ni moja ya bidhaa ambazo tutazitumia. Kwa hiyo mje muwaone vijana wetu wanaoimba singeli watakapokuwa wanakiwasha pale uwanja wa Majimaji na maeneo ambayo mengine tutayaandaa kule Songea wakati wa tamasha hili la tatu la utamaduni.